Kuna sababu kwa nini mtu huamua kumfuata star kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kuwa anamkubali, lengo ni kuona kila hatua anayoipitia, kuanzia kazi hadi maisha binafsi. Wapo wanaomkubali na wapo wanaompenda, japo kwenye msafara wa mamba hata kenge nao hujiunga ngomani. Hawa tunawaita haters. Haters huwafuata watu mashuhuri kutaka kujua mienendo yao, na ndio mabingwa wa kuchamba. Raha yao ni kuwatumbulia nyongo kwa maneno ya shombo. Lakini hawa watakuwepo tu, haina haja ya star kuumiza kichwa. Watu muhimu zaidi kwake ni wale wampendao. Hawa tunawaita mashabiki. Mashabiki huchagua kuona mazuri tu kwa star wanayempenda, mabaya huwanyong'onyeza, na ndio maana hawashughuliki nayo. Katika ulimwengu wa leo ambao sehemu kubwa maisha yetu tunaiweka kwenye mitandao ya kijamii, ni nini star anawapa mashabiki wake? Kama ni mwigizaji, basi waonesha picha au video za behind the scenes, kuelezea experience ya moja kazi zake na pia picha zao za kawaida na status za kuwatia hamasa. Ukiachilia mbali kazi zao, watu maarufu wana njia nyingine nzuri ya kuwapa raha mashabiki wao, na hii ni kwa kutengeneza content au kwa Kiswahili tunaita maudhui. Wema Sepetu ambaye ana followers milioni 6.7 kwenye Instagram amekuja na kipindi cha mapishi Cook with Wema Sepetu ambacho kinapatikana kwenye app yake, huku akiweka kipande kifupi YouTube. Kuna mwitikio mkubwa mno kwenye vipande anavyoviweka YouTube na mara zote huingia kwenye trending. Maana yake ni kuwa mashabiki wake licha ya kuburudika na kujifunza wanakuwa naye karibu zaidi. Lulu mwenye followers milioni 4.4 Instagram naye hayupo nyuma. Kwa udhamini wa bidhaa ya unga wa ngano wa Azania, amekuwa akionyesha ujuzi wake wa kukaangiza vitafunwa mbalimbali na mashabiki wake wanafurahi. Namba za views YouTube ziko juu. Wema na Lulu wamechagua kuwaburudisha na kuwaelimisha mashabiki wao kupitia kitu wakipendacho. Vipi kwa upande wa Hamisa Mobetto mwenye followers milioni 5.7 Instagram? Naamini kuna jambo naye anaweza kufanya. Si tu atakuwa karibu na mashabiki wake na kuwaburudisha, bali anaweza kuyaongezea thamani makampuni yanayofanya naye kazi, wakiwemo Prima Afro Hair. Naelewa kuna baadhi mtasema si anafanya muziki, lakini tuwe wa kweli tu. Unadhani muziki ni kitu ambacho siku za usoni watu watamtambulisha nacho? Namaanisha kwangu mimi simchukulii serious kama mwanamuziki, bali kama mrembo, mwanamitindo na mtengenezaji wa maudhui, yani content creator, kwa kufanya kile Wema na Lulu wanafanya sasa. Simaanishi naye aanze kupika, la hasha. Namaanisha kitu kingine kabisa. Unadhani ni content gani inamfaa Hamisa? Unafikiria anachofikiria? Hewala, umepatia kabisa. Content za urembo. Tena kwake tayari nzi ameshafia kwenye kidonda. Ana bidhaa mbili za urembo, sabuni ya Mo na nywele za Prima Afro ambazo zitamwezesha kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Hamisa ni mrembo, kwa hiyo content yoyote inayohusu kujiremba, kwa mfano namna anavyopaka makeup zake, mafuta gani hujipaka hadi kuwa na ngozi nyororo, sabuni gani anaitumia isiyompa vipele na dondoo zingine. Kwa Hamisa urembo ni sawa na daktari anavyokuwa akitoa elimu juu ya kujikinga na maradhi mbalimbali. Hamisa ana mamlaka ya kusema na kusikilizwa katika masuala ya kujipodoa. Content za aina hii zitamuongezea thamani na kuichangamsha zaidi YouTube channel yake. Kwa influence aliyonayo, makampuni mengi ya bidhaa za urembo yatajipanga mstari yakitaka yampe vitu bure na kwa kumlipa pia fedha za ziada ili tu azitumie kwenye content zake. Akiweka nguvu kwenye aina hii ya content, Hamisa atajitengenezea daraja lingine litakalompa mafanikio, heshima na kipato kikubwa. Umma wa kuangalia maudhui yake upo. Kazi ni kwake tu kuamua.